Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi pia kumshukuru shekhe wetu, mwalimu wetu Abu Nu'man Harith, Allah muhifadhi pamoja na familia yake, kadhalika mbariki katika elimu yake na da'wa anayoisimamia katika markazi yetu hii al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, kadhalika na Waislamu kwa ujumla. Na kama alivyotangulia kusema, kutoa maelezo ya kwamba muda huu wa baada salati subhi tutasoma risala miongoni mwa rasail za Sheikh al-Islam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, risala ambayo ameita Maana Taghuti. Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye alizaliwa kama ilivyoandikwa mwaka 1115 na alifariki mwaka 1206 akiwa na umri wa miaka 91 rahimahullahu ta'ala, ambaye kwa ufupi wa jina lake ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid mpaka mwisho At-Tamim, ambaye pia alikuwa na watoto takriban watano. Katika miongoni mwa watoto wake ni Abdullahi ibn Muhammad ibn Abdul Wahhabi, kadhalika na Hasanu ibn Muhammad ibn Abdul Wahhabi, kadhalika Ibrahim ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, kadhalika Ali ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, kadhalika Fatima bint Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumullahu. Hawa ni katika watoto wake, watoto wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi ibn Suleiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid.
Na tutasoma risala hii pale Allah atakapokuwa ametuafikisha, tutakuja kumalizia kama Sheikh alivyosema Abu Nu'man baada al-asri. Lakini mimi kuna kitu kimoja nimekizoea, huwa napenda kusoma alafu wale ambao tutasomeshana basi wanaitikia, kwa sababu ya tashihul mafahim, kusahihisha yale ule ufahamu. Unaposoma au kusomeshwa, lengo ni kusahihisha ule ufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Sheikh Al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, i'lam rahimaka Allahu ta'ala anna awwala ma farada Allahu ala ibni Adama al-kufru bit-taghuti wal-imanu billah, wad-dalilu qawluhu ta'ala ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. النحل. فأما صفة الكفر بالطاغوت فهو أن تعتقد بطلان عبادة غير الله وتركها وتبغضها وتكفر أهلها وتعاديهم. وأما معنى الإيمان بالله فهو أن تعتقد أن الله هو الإله المعبود وحده دون ما سواه، وتخلص جميع أنواع العبادة كلها لله، وتنفيها عن كل معبود سواه، وتحب أهل الإخلاص وتواليهم، وتبغض أهل الشرك وتعاديهم. وهذه ملة إبراهيم التي سفه نفسه من رغب عنها، وهذه هي الأسوة التي أخبر الله بها في قوله: قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. الممتحنة. والطاغوت عام، فكل ما عبد من دون الله ورضي بالعبادة من معبود أو متبوع أو مطاع في غير طاعة الله ورسوله فهو طاغوت. والطواغيت كثيرة Wa ru'usuhum khamsatun. Al-awwalu ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghayri Allah, wad-dalilu qawluhu ta'ala alam ahada ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin. Naam, kusudia tusome mpaka hapo insha Allah. Kwanza barakallahu fikum. Anasema Sheikh ameanza na bismillah. Bismillah, kwa jina la Allah. Bismillah, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuanza jambo kwa bismillah ni kuhitajia baraka kwa Allah. Bismillah kwa maana aakulu, nakula kwa jina la Allah. Aktubu bismillah, kwa maana naandika kwa jina la Allah. Unapoanza jambo bismillah, kuna khairi na baraka ndani yake. Kwa bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwenye kurehemu wazuri na wabaya hapa duniani. Ar-Rahman, mwenye kurehemu wazuri na wabaya hapa duniani. Ar-Rahim, mwenye kurehemu wazuri peke yao akhira. Na sio maana yake kwamba bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa au ndogo ndogo. Maana tafsiri mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, Ar-Rahim mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, sio maana yake. Maana nakumbuka hata baadhi ya wanafunzi wa Sheikh Faris rahimahullahu ta'ala alipoandika katika ile tarjama yake, mule ndani amepita hivyo, amefanya tarjama bismillah kwa maana hiyo, ukisoma tafsiri ile Kiswahili. Lakini nakumbuka mimi miaka ya nyuma kuna mmoja katika wanafunzi wake alikuwa akielezea hii, akasema shekhe pia aliwahi kueleza hili kwamba si sawa, lakini kishaandika wakati huo ile tafsiri kishaiandika. Kwa hiyo kwenye darasa zake akawa akieleza kwamba bismillah, kwa jina la Allah Ar-Rahman, mwenye kurehemu wazuri na wabaya hapa duniani. Allah na warehemu hapa duniani. Rehma za Allah ni ausaa, ni pana. Na ndio maana ukaona wanapata makafiri rehma za Allah hapa duniani. Na ndio maana katika misingi ya ad-da'watu salafia, misingi ya da'wa yetu, haifai kumlaani kafiri ambaye yuko hai, kwa sababu al-la'nu at-tardu min ar-rahma, kumlaani ni kumtoa katika rehma za Allah. Kwa hiyo haifai kwamba mtu ambaye yuko hai si Muislamu akitajwa au kaamua fulani la'natullahi alayhi au laana za Allah ziwe juu yako, haifai. Sababu mtu kishamwambia laana za Allah ziwe juu yako, maana yake umemtoa katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ama katika sunna ambayo ni mahjura, kama anavyosema Sheikh Albani, sunna ambayo imehamwa ni watu Waislamu wanapopita katika makaburi ambao si Waislamu, alafu wakaacha kuwalaani, inatakikana kuwabashiria moto. Kipita kwenye makaburi ambao si Waislamu, ni sunna kuwabashiria moto, ubashirukum nara. Lakini utaona watu wengi hii sunna imehamwa ikaletwa bid'a, ambayo kinyume chake sasa akalaaniwa ambaye yuko hai, akaachwa ambaye aliyekufa. Aliyekufa yule hawezi kupata tena rehema za Allah, ishakufa kafiri. Mfahamu? Naam. Kwa hivyo Ar-Rahman, mwenye kurehemu wazuri na wabaya hapa duniani. Muislamu inawezekana Ikawa anaishi maisha ambayo ya dhiki, ya taabu, Allah humpa rehema zake katika waja wake anawataka. Kafiri ni mja wa Allah. Sasa wewe usifikirie kwamba Allah ni kama vile binadamu namna alivyo, anaweza akampa mtu mwingine akimchukia na mnyima. Allah hayuko hivyo, watu ni waja wake. Bali kilichobakia Allah subhanahu wa ta'ala ameongoza katika hii dunia ni vitu viwili, imma shakiran wa imma kafura. Na yule ambaye akishukuru akapita njia ya sawa, akafuata Uislamu, bila shaka atasalimika mbele ya Allah, kwa sababu kubwa inayozingatiwa innamal a'malu bikhawatimiha, amal huzingatiwa mwisho. Fanya utakaofanya, lakini ujue kwamba hatima yako ikoje, itakuwaje wewe. Ndio maana hata wewe, mimi na wewe, unapofanya ibada kubwa la msingi ni kuomba husnul khatim, mwisho mwema. Yaani usimuone mtu ikawa anafanya maasi, madhambi, pengine Muislamu jahil, hajui chochote katika dini, wewe ukaanza kumpa maneno magumu kiasi ambacho ikawa hahitaji hata kuisikiza da'wa tu salafia. Yani hawa wanatakikana kufanyiwa rifku, arifku, upole, huruma, ili waweze kuelewa da'wa. Kwa hiyo pale unapotoa maneno magumu, pengine mtu akaiacha da'wa na wewe huwezi jua. Na Allah tujalie mwisho mwema, la qadar Allah, kwamba ukaenda ikafikia hatua pengine mtu akatoka katika njia sawa. Kwa hiyo takikana yule ambaye hayuko katika njia sawa ni kumfikishia kwa usulubu ambao ulikuwa mzuri, kwa njia ambayo ilikuwa mzuri, kama tunavyoelekezwa na ulama wanachuoni. Na haya pia anayasema Sufyanu Thauri anasema ya kwamba yambaghi lilamiri wannahi an yakuna rafiqa fima ya'muru bihi, rafiqan fima yanha anhu, adlan fima yanha anhu, aliman bima ya'muru bihi, aliman bima yanha anhu. Anasema Sufyanu Thauri ya kwamba yambaghi lilamiri wannahi, inampasa yule ambaye mwenye kuamrisha mema, kadhalika anayekataza mabaya maovu, an yakuna rafiqan, awe na huruma katika kuamrisha, kadhalika unapokataza. Asema an yakuna rafiqan fima ya'muru bihi, awe na huruma katika yale ambayo anayoyaamrisha. Kwa maana mtu kumwamrisha jambo mpaka akalielekea ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kuifata ile haki sio juhudi yako, inatakikana uwe na huruma juu ya wale ambao nao wafikishia yale ambao nawaamrisha. Rafiqan fima yanha anhu, kadhalika na huruma, awe na huruma katika yale ambayo anayokataza. Mtu anaweza akawa anafanya maasi na madhambi, tumia usulubu kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen ya kwamba katika da'wa hii watu wametofautiana. Kuna watu wana ulaini katika kuiendea haki, na kuna watu wana ugumu, na kuna watu wanakuchelewa pia, hawana ugumu na wala hawana ulaini, yani wanachelewa kuifata haki, hafanyi ujeuri. Kwa hiyo lazima umfanyie istidraji, nenda naye, fikishie dawa taratibu mpaka ataelewa. Na kuna njia nyingi za dawa, nyingi sana. Kwa hivyo utakapokuwa umefanya ususuavu ukawa naye mbali katika dawa, yani huna muda wa kumsogelea, hali ya kuwa hana athari yoyote ya kukuathiri wewe, bali wewe kuwa naye karibu ni aula zaidi. Pengine kwa uwezo wa Allah na taufiki ya Allah akaifata haki, kwa sababu katika masala ya hidaya zimegawanyika aina mbili, kuna hidayatul irshad na hidayatul tawfiq. Hidayatul irshad ni wewe kumuongoza, kumwambia fikishie, alafu tawfiki ni ya Allah. Hidayatu tawfiqi, Allah ndiye ambaye anamwafikisha mja.
Wama alaika illa albalagh, haikuwa juu yako isipokuwa kufikisha. Lakini ule usulubu wa kufikisha sasa lazima ujue unafikisha vipi. Akasema Sufyan ya kwamba rafiqa fima yanha anhu, awe na huruma katika yale ambayo anayoyakataza. Adlan fima yanha anhu, awe na uadilifu katika yale ambayo anayoyakataza. Adlan yahitajia uadilifu. Yawezekana ima jamaa yako wa karibu anafanya mfano wa yale, lakini ukashindwa kumwambia, ukamwambia mtu mwingine tena ukamchalaza kisawa sawa. Lakini kuna mambo ambayo wapo watu jamaa zako wa karibu unashindwa kuambia. Si uadilifu katika dawa. Dawa inahitajia uadilifu, fikisha. Aliman bima ya'muru bihi, kadhalika awe na elimu katika yale anayoamrisha. Lile ambalo nalo amrisha lazima una elimu nalo. Ndio ile yasema baligh anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi hata kama ni aya. Unachokijua huna ruksa ya kusema katika dini lile ambalo hulijui. Aliman bima yanha anhu, kadhalika awe na elimu juu ya yale ambayo anayo yakataza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yule ambaye mwenye kuona miongoni mwenu munkar, uovu, basi na auziwie kwa mkono wake. Fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa hawezi kwa mkono basi aseme. Fa in lam yastati' fa biqalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Hawezi kusema basi achukie, na huo ni udhaifu wa imani. Ni imani, lakini ni imani ambayo ilikuwa dhaifu. Katika hadithi kuna makundi matatu. Jambo la kwanza, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu uovu azuie kwa mkono wake. Man indahu alilmu indahu sulta. Hatua ya kwanza ni yule ambaye ana elimu, kadhalika ana utawala, dola. Sasa wewe ikiwa una ilmu kadhalika umeshika dola, basi una haki na nafasi ya kuzuia munkar kwa mkono. Maana yake manhaju ya as-salafu salih, manhaji yetu haijatuelekeza ya mikono yako ukavunja simu ya mtu anayesikiliza mziki au redio. Mziki ni haramu, lakini je, suala la kutumia mkono na kuivunja redio yafaa? Haifai. Haifai kuvunja simu ya mtu, kisheria utalipa. Lakini anasikiza mziki utalipa. Hayo yatakuja baadaye, kama alikuwa anasikiza mziki atakuja baadaye, wewe utalipa. Kuna wale ambao wewe utaikana uzuie kwa mkono wako, nyumbani kwako, mkeo, mtoto wako, zuia kwa mkono, tia bakora, mzuie mkeo. Lakini hao ndio yale aliposema Sufyan ya kwamba adlan fima yanha anhu, awe na uadilifu katika yale anayokataza au anaoamrisha. Sasa unakuta mtu mkewe nyumbani havai hijab, havai hijab, stara ya kisheria, lakini mitaani atasema angalia yule dada, yule dada vipi mchongo lako wewe, yule dada Kiislamu wewe. Lakini wewe si una nyumbani una mkeo, mkeo unamwambia mbona nyumbani kwako anakushinda wewe, binti zako unawasimamia, simama na hawa kwanza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa in lam yastati' fa bilisani, ikiwa hawezi kwa mkono basi kwa ulimi aseme. Man indahu alilmu walaysa indahu sulta, ni ana elimu lakini hana dola, hana serikali. Yeye atakana aseme, sheikh, ustadhi, mwalimu, atasema, atakataza maovu umuman, atakataza maasi na madhambi kwa ujumla wake.
Au hususan pia anaweza akasema jambo hili ni khasatan, kalisema, kalikemea au akalifikisha. Kisha Mtume salama akasema fa in lam yastati fa biqalbi, ikiwa hawezi kusema basi moyoni, kwa maana achukie. Wadhalika adhafu al-iman, na huko kuchukia ni udhaifu wa iman. Ni Muislamu lakini hana elimu, hana dola, lakini Muislamu na ajua kwamba jambo hili ni munkar, sheria inamwambia lazima achukie, na kuchukia ni kutokuhudhuria. Pana harusi, pana miziki, huruhusiwe ukanyaga pale. As-salafu salih, wema waliotangulia walikuwa hivyo, walikuwa hawakanyagi sehemu ambazo zina munkar, mambo ya maasiya, pana mambo ya lagha, mambo ya alat, ala za miziki hawafiki, bali nyumba ikiwa ndani yake kuna picha hawaingii, sikwambii mengineyo. Kwa hiyo dawa hii inatuelekeza mambo mengi ambayo ya msingi. Kwa hiyo kushikamana na dawa hii kuna mambo lazima uyajue katika masala ya aqida, masala ya tauhidi, manhaji yako, ujue kwamba unapita wapi na kadhalika, unaamini kama walivyoamini wao. Allahu almusta'an. Akasema qala Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab, akasema Sheikh Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullahu ta'ala, i'lam, fahamu, jua, rahimakallahu ta'ala, akurehemu wewe Allah aliyetukuka. Na rehma, watu wengi mtu akiambiwa Allah kurehemu ni kama vile istilahi inayotumika kwa watu waliokufa peke yao. La, hata alikuwa hai ndio mtu akipiga chafi asemaje? Alhamdulillah. Hapo anamwambiaje? Yarhamukallah, kwani maiti? La, rehma za Allah. Mfahamiana? Kwa hiyo kurehemewa, Allah kurehemu, Allah akupe rehma zake, na rehma za Allah zimeenea. Rahimakallahu ta'ala, akurehemu wewe Allah. Dua ni dua. Anna awwala ma farada Allahu ala ibn Adama, hakika jambo la mwanzo ambalo Allah amelifaradhisha juu ya wanadamu, ya mtoto wa Adam, al-kufru bitaghuti wal imanu billah, kumkufuru taghut, kumkanusha taghut, maana kumpinga, wal imanu billah, kadhalika na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Katika nukta hii akasema Sheikh Fauzani hafidhahu Allah ta'ala, akasema yushiru Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala fi qawlihi ta'ala. Sheikh Fauzani anasema katika nukta hii anaashiria Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika kauli yake Allah aliposema la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, akasema walaysa ma'anahu. Sheikh Fauzani anasema alipoelezea kipande hiki akasema walaysa ma'anahu anna al-kufara yutrakuna wala yuqataluna, haimaanishi kwamba al-kufr bitaghut wal imanu billah, kumkufuru taghut kadhalika na kumwamini Allah. Hapa akasema kwamba anaashiria Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika ile aya Allah aliposema la ikraha fi din, hakuna kutezana nguvu katika dini, hakuna kulazimishana katika dini. Akasema Sheikh Fauzani ya kwamba sio maana yake ya kwamba anna al-kufara yutrakuna, kwamba makafiri huachwa, wala yuqataluna, na wala hawapigwi, wala yudauna ila islam, na wala pia hawalinganiwi katika Uislamu. Sio maana yake. Tumeelewana? Ainam. Bali akasema kauli Allah aliposema la ikraha fi din, akasema hadhihi al-aya mansukh, aya hii imefutwa. Imefutwa na aya gani?
Na aya ambazo zinaelezea masala ya jihad, kwa sababu akasema wathani, na jambo la pili katika aya hii, hadhihi alaya khasatan fi ahli alkitab min alyahudi wan nasara. Aya hii ni khasa kwa Mayahudi na Manasara. Tumeelewana? Lakini aya imefutwa na aya za jihad. Sheikh Fauzan anasema maneno haya. Kwa hiyo akasema al-kufru bitaghut, na kumkufuru taghuti, wal imanu billah, kadhalika na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake au dalili kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghuta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, na hakika tumepeleka katika kila umma, tumepeleka rasulan, mjumbe, kwa maana mtume. Na mitume wote takriban sheria zao zimetofautiana, ama akida yao ni moja, mtume wote, sheria zimetofautiana. Ukitazama sheria ambazo alizopewa Musa alayhi salatu wasalam ni tofauti na zile ambazo alizokuja kupewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo mengi katika masala ya zaka. Ni kwamba wale waliotangulia sheria yao, hukumu yao ilikuwa katika masala ya zaka haifai kula. Ikiwa mtu ana zaka yake au sadaka anapeleka uwanjani, kisha Allah subhanahu wa ta'ala yualeta moto inaunguza, ndio imekubalika ile. Lakini sheria yetu sisi zaka ni ruksa, halali kula. Kadhalika hivyo hivyo ukitazama katika masala ya tauba, wale ambao walimshirikisha Allah katika zama zile nyumati zilizotangulia, kwa mujibu wa sheria wakaambiwa uqtulu anfusakum, uaneni, piganeni nyinyi kwa nyinyi, uaneni nafsi zenu, ndio toba yenu. Toba yao ni wao kwa wao kuuana, mpaka pale wakaambiwa basi tosha. Lakini zama hizi ikiwa mja amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ameingia katika shiriki, naudhu billahi min dhalik, kwa sababu si jambo la kujaribu shiriki. Ikawa alifanya pengine ushirikina, itakikana atubie kwa Allah, aache ushirikina, ajute, basi Allah humsamehe kwa hilo. Kwa hiyo sheria zimetofautiana za manabii wa Allah, mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini aqida yao ni moja. Kwa hiyo akasema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumepeleka sisi katika kila umma mjumbe, kwa maana mtume, akiwaambia watu wake, kwa maana watu wao, ani'budullaha, muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu taghuta, najiepusheni na taghuti. Hapo tunapata maana ya an-nafyu wal ithbat. Ani'budullaha, muabudieni Allah, nguzo ya kwanza, sababu katika neno kalimatu la ilaha illa Allah lina nguzo mbili, na lina majina mengi ambayo wanachuoni wanayataja kama sio matano saba hivi. Kalimatu shahada, shahadatul haq, kalimatu tayyib, miongoni mwa majina ya la ilaha illa Allah. Lakini pia kuna nguzo zake ambazo ni mbili, an-nafi wal ithbatu. La ilaha an-nafi, illa Allah al-ithbatu. Kwa hivyo utapata ani'budu Allah, mfahamu hiyo ina al-ithbat, alafu wajtanibu taghut ambayo ni nafyu.
Pamoja? Aina. Kwa hiyo muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala na jiepusheni na tawaghut. Na pia haifai kusema ukaishia la ilaha, kama vile kusema la haula wala quwwata. Na wengi hupenda yani uzoea kusema hivyo, la haula wala quwwata, hakuna mwenye hila ya kuacha maasiya wala quwwa wala nguvu ya kufanya toa, alafu kaishia pale. Lazima useme illa billah. Kwa hiyo kadhalika usema la ilaha, kaishia hivyo, maana yake hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki, hakuna, umekanusha. Hata Allah subhanahu wa ta'ala pia umemkanusha. Kwa lazima malizie la ilaha illa Allah. Na pia neno la ilaha illa Allah, neno maana yake ay la maabuda bihaqqin illa Allah. Kwa hiyo Kiswahili pia utasema hapana mola wa kuabudiwa kwa haqqin, kwa sababu utakuta kama jamaa tablighi, Said Kutubi ana tafsiri anasema la ilaha, asema ay la khaliqa illa Allah, ndio maana yake. Anasema hakuna muumba isipokuwa Allah, sio maana la ilaha illa Allah. Jamaatu tablighi wana tafsiri neno la ilaha illa Allah, wanasema ay la maabuda illa Allah. Sio sawa, kwa sababu unaposema la ilaha illa Allah ay la maabuda illa Allah, hali ya kuwa almaabudatu kathira, venye kuabudiwa ni vingi. Je, bihaqi? La, si kwa haki. Kwa hiyo lazima uweke neno la maabuda bihaqin, hapana mola wa kuabudiwa kwa haqin isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana eh? Aina. Kwa sema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika tumepeleka katika kila umma mjumbe, mtume. Ani'budullaha, lengo akiwaambia watu wao ani'budullaha, mwabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu taghuta, najiepushe na taghut. Surah An-Nahl aya ya 36. Na mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala wametumwa kwa kalimatu at-tauhid, kalima ya la ilaha illa Allah. Na lau kama waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, viumbe wa Allah wangelikuwa wako huru, basi Allah asingewatumilizia mitume, asingewatumilizia mitume. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilizia mitume ili wasije wakaleta hoja ya kwamba hatujafikiwa na ujumbe. Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma mitume. Fa amma sifatul kufri bitaghuti, ama sifa ya kukufuru taghut, mkufuru taghut, fahuwa an ta'taqida butlana ibadati ghairi llah, nayo ni kuitakidi ya kwamba ule ubatili wa ibada ya isiyokuwa ya Allah, ibada nyingine yoyote ambayo inayofanyika, ibada hii inakuwa ni batil. Wataturukaha kadhalika, na kuiacha ibada hiyo isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watubghidhaha kadhalika, na kuichukia ibada hiyo. Watubghidhaha ambayo inakuwa ni maatuf atfi, harufu atfi imeatufisha katika an ta'taqida wataturukaha, kadhalika watubghidhaha, ukaiacha ibada hiyo, kadhalika na kuichukia ibada hiyo. Lazima kuichukia ibada ambayo anaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo taona Waislamu wengi, watu wengi wanaswali, yarhamukallah, lakini kutokana na kwamba watu wengi wako mbali na misingi aqida na tauhidi, utaona watu wanaswali Lakini wana ibada zao wengi sana. Hata usione kwamba Ansari sugu, kwa sababu wao ndio wataka kusoma dini kabisa. Ndio maana dawa hii inahimiza watu kukaa na kusoma, kwa sababu katika kusoma kuna kheri nyingi, kuna ujinga ambao utaondokana. Yani haitotosha peke yake wewe kuona kwamba mimi ni mtu wa sunna, alafu ikawa kuna mambo ima unayatakidi au ukawa unayatenda au nyumbani kwenu yanafanyika, alafu wewe unahudhuria pale. Jambo hili si la sawa. Utakuta baadhi ya watu, mtu nyumbani kwao au kwake wana mizimu ile wanaitakidi kwayo. Yani kuna muda fulani, ima mwisho wa mwaka, ima kichinjo chinjia, au anarudi nyumbani kwao, wanaita matambiko yale. Kila watu na matambiko yao. Na hasa katika nchi hii hakuna kabila ambalo lisiokuwa na matambiko yao, wanayo. Ni mambo ya ushirikina haya, kwamba wewe ukitaka kusafiri ambiwa ukaage mizimu yenu. Ukipata mitihani huko uliko ambiwa wewe unaonekana hujaaga kwenu. Baadhi ya watu wanakuambia hakuna mtu ambaye anaishi bila ya mila, lazima wewe una mila. Sisi mila tunaona ni mila ya Ibrahim ambayo tutakayoiona hapo, ambayo ni hanifan. Ama mila nyingine zote ni mila ambazo kinyume na Uislamu ni mila za batil. Kwa Muislamu hastahiki kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, amwabudie Allah peke yake. Kwa hiyo watukafira ahlaha, kadhalika vile vile na kuwakufurisha wale watu wake. Lakini lazima pia tutambue kwamba suala la takfir hasa muayyan ni katika mambo ambayo yasiyofaa. Kumkufurisha Muislamu ni katika kabairu dhunub, ni katika madhambi makubwa, bali inaweza kupelekea ukaingia motoni kwa kumuainisha Muislamu. Yafaa kuhukumia lile tendo kwamba jambo hili ni ukafiri. Kuna tofauti baina ya kuhukumia tendo na kumhukumia yule anayefanya kile kitendo. Ukisema kwamba wewe mkafiri, tofauti na kusema huu ni ukafiri. Kuhukumia kile kitendo ndio jambo ambalo ni sahihi zaidi kuliko kusema kwamba wewe nkafiri. Haifai, kwa sababu kuna dhawabit takfiri, kuna vidhibiti vya kumkufurisha mtu. Kwa hiyo haifai ukaingia katika masala ya takfir tena muayyan, katika mambo ambayo hayafai kwa Muislamu kumkufurisha Muislamu. Baadhi ya watu wanaona kwamba ukisema kwamba haya mambo ni ya bid'a na kila bid'a ni motoni, utasema umetukufurisha sisi. Umekufurishwa na nani? Umeambiwa hii ni bid'a na kila bid'a ni motoni. Usipotubia ni sababu ya kwenda motoni. Hujaambiwa kwamba wewe ni kafiri, kwa sababu bid'a pia zinagawanyika. Kuna bid'atul mukaffir, kuna bid'a ambazo zenye kumkufurisha mtu na zingine hazimtoi mtu katika kufuru. Kwa mfano maulidi, bid'a ni mambo ya uzushi. Hajaambiwa kwamba mtu anayesoma maulidi ni mtu ni kafiri huyu, au bid'a hii ni bid'a ya kufuru. Lakini si kwa maana kwamba ukifanya maulidi utaenda peponi. Haya hakuna, kwa sababu ni mambo ya uzushi. Maana watu wanajitahidi sana sasa hivi kusema wanaongea kweli kweli yani, lakini hamna kitu, yashapitwa na wakati haya. Haya hakuna kitu. Na wao wanaona kila upambana watu wanakwenda wanaelewa. Kwa jambo la msingi ni kuelimisha jamii. Kuelimisha jamii. Lakini hayatoacha kusemwa. Itasemwa pale panapohitajika kusema, itasemwa. Kwa hivyo watukafira ahlaha, na kuwakufurisha wale ambao wenye kuabudia hizo ibada. Watu watafikishiwa, watabainishiwa kwamba jambo hilo halifai.
Na pia ukijua kwamba imam ni mushrikun billah, mshirikina, anamshirikisha Allah, au matendo yake yale ni matendo ya shirikiyat, haitofaa kuswali nyuma yake. Usiswali, usiswali kabisa. Hakuna suala kusema mimi nawafuata maamuma, au unafuataje maamuma? Usiswali nyuma yake. Sababu leo utaona, na miongoni mwa alama za kuonyesha kwamba huyu mtu ni mushrik, ambiwa shekhe anafanya ruqya, tukiende na kuku pale, peleke kuku mweusi au kuku wa kijani, si wapo waganga na mambo, wanakutajia vile vitu ambavyo wewe huwezi kuvipata, lakini atakuletea. Atakwambia leta kuku wa kijani, wewe utamkosa, anamtafuta mweupe afu anampaka rangi ya kijani. Basi huyu hapa. Ila na bei sana huyo, 500,000. Kama vipi kamtafute, utampata wapi? Kwa hiyo kapakwa rangi ya kijani. Haya wanayafanya. Allahul musta'an. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni kufanya amali kabla ya fitna. Kaqita'i al-layli al-mudhlim, kama vile ile fitna ni kama vile kipande cha usiku wa giza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yusbihu ar-rajul mu'minan wa yumsi kafira, asubuhi mtu anapambazukiwa ni Muislamu, jioni shakuwa kafiri. Au yumsi mu'minan, au jioni anakuwa ni Muislamu, wa yusbihu kafiran, ikifika asubuhi ashakufuru. Mtume anasema yabi'u dinahu bi'aradhin min dunya, auza dini yake kwa sehemu thamani ndogo ya kidunia. Kwa watu wengi ukaona wanaingia katika mambo haya ni kwa sababu ya dunia. Allahul musta'an. Allah tujalie mwisho mwema. Kwa sema tukafira ahlaha wa tuadiyahum, na akawakufurisha wale watu ambao wenye ibada, kadhalika na kuwafanyia uadui, kuwafanyia uadui wale watu wake, wale watu ambao wenye kufanya hizo ibada. Bismillahir Rahmanir Rahim.